Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Wewe ni Mungu wala si mwanadamu. Hakuna kiumbe wa kufananishwa nawe. Wengine wote wameumbwa, wengine wote ni kazi za mikono ya wanadamu. Kwako wewe twapata salama. Mungu ambaye hakuna aliyekuumba, ndiwe muumbaji wa vyote. Mungu ambaye kiti cha enzi ni chako mwenyewe, hakuna aliyekuweka, hakuna wa kukuondoa. Unao usemi wa mwisho kwa kila neno na kwa kila jambo. Unao usemi wa mwisho kwa kila mwenye mwili. Pokea sifa, shukrani na utukufu jioni hii ya leo kwa ajili ya maisha ya thamani ya yote yaliyo mema uliyoiachilia juu ya msikilizaji huyu wa nguvu katika neno. Hii na iwe jioni nyingine ya thamani kubwa utakayomtendea zaidi ya matarajio yake, zaidi ya yale aliyoyangojea. Mshangaze kwa uzuri, kwa mguso wa mkono wako wa hakika na matendo yako yasiyoweza kuzuilika. Tumia tena kinywa hiki cha udongo, e Bwana, kuyatenda yale ambayo hapana mkono wa mwanadamu waweza kuyatenda. Na wewe uliye Bwana na Mungu, wewe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Nina kusalimu mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio siku hii ya 27 ya mwezi wa Mei, katika majira ambayo ni mwisho kabisa wa mwezi huu wa tano. Mimi pamoja na familia yote ya ENCC Mji wa Bwana tuko katika mlima huu wa maombi, tukiwa katika malango ya nyakati ya mwezi huu wa tano. Na hili ni juma la kalenda yetu kiunabii, ambalo ni juma la mbweha wote lazima waangamie. Unaponisikia saa hii, tuko moja kwa moja kupitia YouTube na Facebook kutokea madhabahuni, nami najua kabisa ya kwamba wema ule ule wa Mungu ambao unatutembelea katika kalenda hii ambayo Mungu hutupatia mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, katika majira haya mwisho wa mwezi, tuko katika kusanyiko la maombi ya kuangamiza mbweha wote. Katika maandiko kuna misemo iliyokaa ya kimafumbo kwa sehemu kubwa. Ni pale ambapo unaweza kushangazwa na mwanadamu huyu alikuwa anaitwa Herode, akamtumia ujumbe Yesu Kristo ili apate kuonana naye, na Yesu akumuita kuwa ni liwali, Yesu akumuita kuwa mfalme aliye kwenye kiti cha enzi, alimuita kuwa ni mbweha. Nendeni mkampe majawabu haya mbweha yule. Je, Yesu Kristo alikuwa ananena matukano? La hasha. Je, Yesu Kristo alikuwa anamfedhehesha mwanadamu? La hasha. Je, Yesu Kristo alikuwa haheshimu aliyeko kwenye madaraka au kiti cha enzi? La hasha, kwa kuwa ndivyo alivyonena usemi ule ambao wengi tunautambua: mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu mpeni yaliyo ya Mungu. Juma hili haya ndiyo tunayoyaomba, haya ndiyo tunayoyatendea kazi. Kuna yale ambayo tunayaita roho ya mbweha inayoyahujumu na kuyaharibu maisha ya watu, inaondoa utukufu wa Mungu, inaondoa matunda unayoyatarajia na kuyaacha maisha yako katika fedheha na ukiwa. Leo hii siku ya tatu ya kusanyiko, tuko katika madhabahu ya mji wa Bwana, wakati mbweha wakiwa wanaangamizwa. Usikubali juma hili kupita ukaendelea kuishi ukiwa na mbweha wanaozunguka maisha yako. Haya ni majira ambayo Mungu anajihusisha na mwanadamu kwa namna ya upekee kabisa, tofauti na nyakati zozote na majira yoyote ya kuwako kwa vizazi vya wanadamu, kwani utukufu wa mwisho wa nyumba hii ya Mungu utakuwa mkuu sana kuliko utukufu ule wa kwanza, na majira yale ambayo Yesu Kristo amekaribia kabisa kurejea usoni pa nchi yamekaribia kuliko nyakati zozote zilizowahi kunenwa. Ambatana nami wewe unayeambatana nami kupitia Praise Power Radio. Naam, wewe ambaye unanisikia kupitia Facebook ENCC Mji wa Bwana na YouTube Hebron Media, fanya vema, share, wa connect wengine, comment, like, forward kila kile unachokisikia cha nguvu katika neno, kwa kuwa mtu yule anayejua amepokea mema kwa mkono wa Mungu huwa ni mtu ambaye hawezi kutulia hadi mema hayo yawe yamewafikia wengine. Ndiyo maana mara nyingi hatushauri kuweka haki miliki katika yale yaliyo vipawa vya Mungu, kwa sababu Mungu anayetubarikia hayo anatubarikia kwa utele, ili hayo tunayoyaachilia kwa utele katika maisha ya watu yageuke kuwa baraka kwa maisha ya watu na yageuke kuwa baraka kwa maisha yetu pia. Mungu mwema na aikumbuke ijara yako unapofanya vema kwa sura hiyo. Na jioni hii ya leo Mungu anataka kumwondoa mtu mahala pa gereza la roho ya kuchanganyikiwa. Kuna gereza tunaloliita gereza la roho ya kuchanganyikiwa. Gereza hili, kabla kipindi hiki hakijaisha kuondoka kwangu hewani, liwe limevunjwa, liwe limesambaratishwa na maisha yako yawe yamepewa pumziko lake. Mpendwa msikilizaji, maisha yamejawa na kila namna ya panda shuka, na maisha hupambana, huleta mapambano, mashambulizi kwa watu wale walio katika eneo moja la kijiji, eneo moja la mji, eneo moja la taifa, na hata wale ambao wanagusa mataifa na mabara kadha wa kadha usoni pa nchi. Na wakati maisha yakiwa hayamtengi yeyote na mapambano na makabiliano, silaha inayoitwa gereza la kuchanganyikiwa ni kati ya silaha za uovu za yule mwovu shetani, ambazo hutumia kuyapiga maisha ya watu ili maisha yako yajisikie kuwa maisha yaliyo matupu, maisha yaliyokosa matumaini, maisha ya mtu asiyefaa, maisha ya mtu anayejionea mashaka juu ya uwezo, vipawa, karama na ujuzi wa yote ambayo Mungu amekubarikia. Hivi vyote vilivyo vya thamani ndani ya mtu, uwezo wa kiakili, uwezo wa kujieleza, vipawa ulivyowekeza miaka mingi kusomea, huweza kufanywa utupu, huweza kufanywa ukiwa mara unapopigwa na gereza la kuchanganyikiwa. Maandiko machache katika Isaya 24 mstari wa 10, maandiko yananena, mji wa machafuko umebomolewa. Neno machafuko pale ndilo neno kuchanganyikiwa, the city of confusion. Unaposoma King James Version ya Kiingereza inasomeka as the city of confusion. Umebomolewa, kila nyumba imefungwa, asipate kuingia mtu awaye yote, asipate kuingia mtu awaye yote. Tangu jioni hii ya leo, Isaya 24 mstari ule wa 10, na itende kazi juu yako lile gereza, ule mji wa machafuko, mji wa kuchanganyikiwa, kuvunjwa na uvunjwe, na kuta zake zibomolewe. Asiingie mtu awaye yote wa nyumba yako, asiingie mtu awaye yote wa huduma yako, asiingie mtu awaye yote umpendaye katika mji huu wa kuchanganyikiwa, katika gereza hili la kuchanganyikiwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ayubu sura ile ya 10 mstari wa 15, maandiko yanasema, mimi nikiwa mbaya ole wangu, nami nikiwa mwenye haki walakini Sitainua kichwa changu. Mimi nimejaa na aibu na kuyangalia mateso yangu. Neno aibu tena ndilo neno lililotafsiriwa kutoka katika neno confusion. Neno lililotafsiriwa kutoka katika neno confusion, yani kujawa na kuchanganyikiwa. Mtu huyu kuna mambo yamemchanganya. Hamuelewi mwenye haki, hamuelewi mwenye enzi wa Israeli, hamuelewi Mungu ni Mungu wa namna gani. Ananena, nimeenenda kwa haki, niliwapa masikini chakula changu, sikujiepusha na muhitaji wakati wowote. Nilikuwa sauti kwa wasiokuwa na sauti na mtetezi kwa wanyonge, lakini sijui kwa nini haya yamenipata. Habari ya Ayubu inajulikana kwa walio wengi. Alipoteza mali yake yote, akapoteza watoto wake wote, akapoteza heshima yake, na wale waliomzunguka walikuwa wafariji wataabishaji. Kwa siku moja haya yote alipotea. Naye akasema, nilikuja duniani nikiwa mtupu, nitaondoka nikiwa mtupu. Jina lake lihimidiwe. Ndipo mkewe akasema, mkufuru huyo Mungu ufe. Naye akasema, tutapokeaje mema tu kwa Bwana tusipokee na mabaya? Hili ndilo lilikuwa tatizo la Ayubu. Hakujua ya kwamba mabaya hayatoki kwa Mungu. Hakujua ya kwamba kuna shetani anayepigania kuleta mabaya juu ya maisha yake. Lakini katika hazina za Mungu hakuna ghala la mabaya, hakuna hazina ya mabaya. Kwa Mungu tunapokea mema tu, na ni mema tu anayotuwazia. Ananena, nayajua mimi mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya yaliyo mema na ya amani na ya kukupa wewe tumaini siku zako za usoni, wala si mawazo ya mabaya. Ndivyo Ayubu anasema, nimechanganywa, nimechanganyikiwa, kwa sababu naishi nikitenda yaliyo mema, na kwa nini mabaya yamenipata? Mpendwa msikilizaji, kuna gereza linaloitwa gereza la kuchanganyikiwa. Hili ndilo Mungu alilonituma kutamka kuvunjwa kwake na maisha yako yapewe kukombolewa jioni hii ya leo. Uondoke, uondoke, uondoke mahala pa gereza hili la kuchanganyikiwa. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 28 na 29. Maandiko yananena, waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia. Neno ghasia ndilo neno confusion pale, tena ni neno kuchanganyikiwa. Wakachanganyikiwa, wakaenda mbio, wakaingia mahala pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo mtume. Mji wote ukachanganyikiwa, kwa sababu kuna watu wenye nguvu waliotenda ishara na ajabu, wakamdhihirisha Mungu muumbaji, Mungu aliye mwanzo na aliye mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Nao wakaona Mungu aitwaye Artemi wa Efeso anapoteza wafuasi. Watu hawa wakachanganyikiwa, wakafanya ghasia, wakawakamata wahubiri hawa nao wakawaingiza mahala pa hukumu, huku wakipiga kelele wakiwa wamechanganyikiwa, na mji wote ukachanganyikiwa. Hili ni gereza la kuchanganyikiwa. Mpendwa msikilizaji, ni nani huyu ambaye maisha yake yamefungwa katika gereza la kuchanganyikiwa? Jambo la kwanza ni kila mtu ambaye maisha yako yanaishi yakikabiliana na kupambana na roho nzito ya kukata tamaa. Roho nzito ya kukata tamaa. Mpendwa msikilizaji, Roho ya kuchanganyikiwa huleta uzito wa moyo na kufungia mawe ya kukata tamaa. Unasikia mwisho wako umewadia. Unasikia hakuna anayekupenda tena. Unasikia juhudi yoyote uliyowahi kuyatenda hayakuleta matokeo, na huoni kama kuna chochote kipya ambacho utawahi kukitenda kitakachokuja kutoa matokeo yoyote. Unasikia kuwa umekata tamaa. Na mara nyingine hali ya kukata tamaa hukufanya uwachukie watu waliokupenda, watu walio invest yaliyo ya thamani kubwa juu yako, watu ambao kama wangekuwa hawakupendi kama roho hii inavyokuambia, wasingekutendea yale yote waliokutendea. Ni satanic deception, ni ulaghai, ni uongo wa shetani. Hivi ndivyo roho ya kukata tamaa inavyoyafunga maisha ya watu. Na maisha ya watu hufika mahala wakajitenga na wale ambao ni malaika wa msaada wao. Na mwisho wa yote, roho hii huyaleta maisha yako katika hali ya kujiinamia, kuwa ni mtu ambaye hutamani kuthubutu chochote kwa sababu umekata tamaa. Leo hii gereza hili linapovunjwa na kusambaratishwa, maisha yako yainuke kutoka mahala pa kukata tamaa katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, nani huyu amefungwa katika gereza la kukata tamaa? Ni kila mtu ambaye unasikia hali ya kuwa na moyo mzito, hauna furaha tena, nawe unasikia ndani yako ni mtupu mtupu, hauna furaha, hauna amani, na unabeba roho nzito. Unasikia moyo wako ni mzito, husikii kufanya chochote, husikii uwe kazini, husikii kuwa na furaha na familia yako, husikii kuwa na amani hata nyumbani mwa Mungu. Roho nzito imekufunika na ndani yako unasikia ukiwa mtupu, huna matumaini ya chochote chema. Tatu, nani huyu ambaye amefungwa katika gereza la roho ya kuchanganyikiwa? Ni kila mtu ambaye maisha yako unaishi maisha ya kufunika funika machungo, unaishi maisha yale ya kutumia juhudi kubwa ya kujifanya kuwa na harakati nyingi ili maumivu ulionao wasiyaone wengine. Mtu yule ambaye una overreact kwa kila jambo, unakuwa na hali ya mwitikio ambao wengine wanakushangaa. Je, ni hiki tu ambacho kimekukasirisha kiasi hicho au kuna mambo mengine? Je, ni hiki tu ambacho kinafanya useme maneno hayo yote au kuna jambo jingine? Mpendwa msikilizaji, hali ya kuchanganyikiwa humfanya mume huyu kuwa haeleweki. Hali ya kuchanganyikiwa humfanya mke huyu kuwa haeleweki. Hali ya kuchanganyikiwa huwafanya watoto hawa kuwa hawasomeki, hawaeleweki. Ni hali ya kuchanganyikiwa inayoweza kumfanya mtu avae hali ya tabasamu isiyokuwa ya kweli. That is a fake smile. Una tabasamu lakini ndani yako una uchungu, una machozi, una vilio. Ni hali inayomfanya mtu kutumia juhudi kubwa kuvaa mavazi anayodhani kwamba mavazi haya yataficha jeraha za moyo wake. Unakuwa ni aina ya mtu ambaye unavaa mavazi, kile tunachokiita overdressing. Unavaa mavazi ambayo kila anayekutana nawe hakutani na wewe, anakutana na mavazi uliyovaa. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yako umechanganyikiwa na unatamani kuwachanganya watu kwa namna unavyovaa tu. Na mara nyingine hutokea kwamba mavazi unayovaa yanapiga kelele kwenye mwelekeo mwingine ambao wewe hutaki watu waone kile ambacho ndicho kinachokuchanganya wewe. Umefanya Fungwa katika gereza la kuchanganyikiwa. Ni gereza la kuchanganyikiwa linalomfanya mtu awe haelewi jinsi gani anaweza kutokea katika hadhara ya wengine. Nne, ni maisha ya mtu huyu ambaye yako katika gereza la kuchanganyikiwa ambalo humfanya mtu huyu kuwa mwepesi kukasirika, mwepesi kukwazwa, mwepesi kushangazwa wengine, anawashangaza wengine kwa aina ya hasira alizonazo, kwa vitu vilivyo vinyonge na vitu vilivyo vidogo. Hasahau alichokwazwa, hasahau alichokasirishwa kwacho. Mpendwa msikilizaji, majuma kama mawili yaliyopita nimekuwa na mtu mezani pangu. Hawa ni wanandoa wawili mezani pangu kwa ushauri, na mume anajieleza kwamba nimekuwa na wanawake wanne ambao katika maisha yake aliishi akioa kwanza kamtenda madhara, kaoa wa pili kamtenda madhara, kaoa wa tatu kamtenda madhara, kaoa wa nne, na huyo aliye naye ni watano. Na sasa anajieleza mwenyewe kwamba nimechanganyikiwa kwa kiwango ambacho sielewi jinsi gani niitikie yaliyo mema na yaliyo mabaya. Huyu mwingine aliniacha nikiwa sitembei, na mwisho Mungu akanitendea muujiza natembea. Huyu mwingine aliniacha nikiwa sioni. Huyu mwingine aliniibia kila kitu. Huyu mwingine akanitendea madhara haya na yale, na mpaka leo ingawa tumeachana bado ananitesa. Ni mtu aliye na machungu ya moyo, naye anashindwa kumpokea mke aliye naye sasa kwa shukrani kutoka kwa Mungu kwa sababu ya majeraha yaliyompata, naye akachanganyikiwa. Mungu huyu akupe wewe roho ya ufahamu, ili roho ya kuchanganyikiwa, gereza la kuchanganyikiwa lisiwape mateso wale ambao hawakuhusika na maisha ya historia yako iliyopita, iwe ni watoto, iwe ni mke au mume, iwe ni ndugu na jamaa, iwe ni wateule wengine kanisani. Maana kuna wale ambao ni kanisa lile na kanisa lile na kanisa lile, makanisa yale ya kipepo yaliyokujeruhi yakakutenda madhara, na unashindwa kupokea kwa kweli moyo wa upendo wa kweli wa wale walio wa Mungu wa kweli, wanaomaanisha kuishi uaminifu kwa Mungu na kwa wenzi wao. Gereza la kuchanganyikiwa. Tano, ni pale ambapo maisha yako unakuwa ni aina ya mtu ambaye huwezi kufanya maamuzi tena na huwezi kuwa na mipango ya matumaini tena. Wewe umefungwa katika gereza la kuchanganyikiwa, huwezi kufanya maamuzi tena. Unaishi kwa maisha yale ya kuwa muhanga wa maamuzi ya wengine. Mpendwa msikilizaji, tunaishi katika dunia iliyojawa na maamuzi. Usipoamua wengine watakuamulia. Unaamua muda wa kuamka, unaamua muda wa kulala, unaamua mavazi ya kuvaa, unaamua mahala pa kuishi, unaamua juu ya kazi utakayoifanya, unaamua aina ya marafiki utakaokuwa nao, unaamua imani unayotaka kuwa nayo, unaamua kama uwe na Yesu uende mbinguni au unaamua uwe na shetani uende jehanamu. Unafanya maamuzi juu ya hatima yako mwenyewe, unafanya maamuzi juu ya nani awe mwenzi wa maisha yako, unafanya maamuzi juu ya mlo gani ule, unafanya maamuzi juu ya hatima yako usoni pa nchi, wakati Mungu akiwa na maamuzi yaliyoamuriwa yasiyoweza kupingwa. Unaponyang'anywa uwezo wa kufanya maamuzi, ukaacha maisha yako yajiendee kama yatakavyo, maisha yako Yamekutana na mkwamo, yamekutana na pigo, yamekutana na gereza la kuchanganyikiwa. Sita, wewe uko katika gereza la kuchanganyikiwa wakati tu maisha yako yanaandamwa na roho ya kutamani kujiua. Uko kwenye gereza. Kuna watu ambao maisha yao huwa wanapenda kuabudu roho ya kutamani kujiua. Wakati mtu anayetaka kujiua asiyekuwa na Yesu, asiyekuwa na wokovu, akiacha kujiua akakutana na Yesu, inakuwa ni muujiza wa kusherehekewa, muujiza wa kumtukuza Mungu. Mtu yule ambaye ameishi akiwa kanisani miaka nenda miaka rudi, mtu yule ambaye anajua njia ya wokovu, anajua wokovu na anajua jehanamu ya moto, anajua mbingu na anajua jehanamu, anajua shetani, anamjua Yesu. Anapokuwa ni mtu anayezungukwa na roho hii ya kutamani kujiua na anaiongelea kwa fahari, huyu mtu ni fedheha kwa ufalme wa Mungu. Huyu mtu ni aibu. Huyu mtu yuko kwenye gereza, na ni gereza ambalo yeye mwenyewe ameongeza makomeo na makufuri yake ili abaki kwenye gereza hilo. Kwani kama Mungu ambaye alikuwa Mungu katika enzi yake yote, naye akaona kule kuwa Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaja duniani akauvaa mwili wa mauti, ili katika mwili huu amwangamize yeye aliye na nguvu za mauti katika mwili. Naye akanena, kwa kusudi hili nilikuja duniani ili niziharibu kazi zote za yule mwovu, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa na yule adui, kufungua macho yao yaliyo vipofu wale wasioona katika Sayuni, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, naam, na kisasi cha Mungu wetu. Leo hii unataka kuifanya kazi ya msalaba wa Yesu kuwa bure? Ondoka, ondoka katika gereza hilo linalokufanya uifikirie mauti, ukaitamani na kuipenda na kuona kama hauna kitu cha kufanya duniani, kiasi kwamba ukatamani kujiua. Ondoka katika gereza hilo katika jina la uweza la Yesu Kristo, maana hakuna awaye yote aliyewahi kuuondoa uhai wake usoni pa nchi akadhani ya kwamba amepunguza matatizo. Ukikimbia deni, ukakimbia macho ya watu huko duniani, utaweza kuikabili jehanamu ya moto, jehanamu ya moto ambayo inateketeza katika umilele wako. Geuka leo hii, acha gereza hili la kuchanganyikiwa linapovunjwa kwa wengine, la kwako lisisalie, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Saba, ni nani mtu huyu ambaye yuko katika gereza la kuchanganyikiwa? Ni mtu yule ambaye unatamani kufanya maamuzi ya haraka ili kupata unafuu wa wepesi wa haraka haraka. Kuna yale maamuzi tunayoyaita maamuzi ya haraka, maamuzi ambayo unayaamulia vyovyote vyovyote, kwa namna yoyote, bila kujali madhara gani utayapata au matokeo gani yatakujilia hapa mbeleni. Maamuzi yaliwalo na liwe. Unataka kupata nafuu ya haraka haraka na uko tayari kufanya maamuzi yoyote. Maamuzi haya yatakugharimu nini hujali. Ndivyo ilivyo. Moja ya siku amekuja huyu mama anayenieleza kisa cha maisha yake kuolewa na mwanamume huyu. Ni kwa sababu katika kona fulani za Tabata alikuwa anakaa na dada yake, na huyu dada akaanza kumshutumu kwamba wewe mdogo wangu una laana kubwa, kwa nini umeenda kule Mbezi? Umeenda kwa mume wa fulani ili umnyang'anye mume wake. Na huyu dada naye akamjibu dada yake kwamba hayo unayonishutumu sijawahi kufanya hata moja, lakini sasa kwa kuwa ni maneno yaliyozidi, Naondoka hapa sasa hivi, yale uliyosema yote kuwa nimefanya na mimi sijafanya, ndiyo ninayoenda kuyatenda. Na huyu mtu akaondoka kwenda kwa huyu mume wa fulani, na mwisho wa yote mume huyu akaacha mke wake, wakaishi pamoja. Mke yuko Iringa na yeye yuko pamoja naye hapa Dar es Salaam. Lakini sasa maisha yake yamekuwa na uchungu ulio mwingi, ni uchungu na machozi. Anasema nisingewahi kuingia kwa mwanaume huyu, ni kwa sababu ya maneno yale aliyoniambia dada yangu. Nami namtazama nikimsikitikia, kwa kuwa wako na watoto kadhaa, na huyu mume sasa ni mume ambaye hana mwelekeo ya kwamba hatima yao itakuwa ni nini. Unafanya maamuzi yoyote yoyote ili kuondoa hali ya stress ulizonazo, ili kupata mwelekeo wa yale unayoona kuwa ni nafuu ya yale unayoamua sasa, bila kujali madhara gani yatakutokea. Uko katika gereza la kuchanganyikiwa. Ufunguliwe jioni hii ya leo, na Mungu huyu anapokufungua, roho ya akili njema ije juu yako, maamuzi yako yakawe maamuzi ya akili timamu, nawe ukaenende katika njia iliyo sahihi, na mema ya milele yakawe juu yako. 8, mtu huyu yuko katika gereza la kuchanganyikiwa wakati ambapo maisha yako yamejawa na msongo wa mawazo na afya yako inapukutika. Afya yako inapukutika. Kila leo unachokiwaza, uchumi huu itakuwaje? Watoto hawa shule itakuwaje? Mume huyu itakuwaje? Mke huyu itakuwaje? Wazazi hawa ni nini? Na ndugu huyu ni nini? Huduma hii itakuwaje? Kila kitu ndani yako kinakupiga na magonjwa na maradhi na udhaifu, kwa sababu uko katika gereza la kuchanganyikiwa. Na jambo la mwisho ni gereza la kuchanganyikiwa linalokufanya uende ukatafute msaada kutoka Misri. Msaada unaotoka Misri ni msaada unaokufanya wewe, kwa sababu umechelewa kupata mtoto, unakwenda kwa mganga yule ili kusudi akupatie majawabu fulani. Ni msaada unaokupa majawabu ya Kimisri pale ambapo unasaliti mwili wako kama hekalu la Mungu, ukaenda na kuyauza maisha yako, kuuza utu wako kwa maisha yale ya uzinzi wa sharati, nawe ukapoteza mwelekeo kwa sababu ya mlo mmoja, kwa sababu ya kazi ile, kwa sababu ya nafasi ile. Umeuza maisha yako kwa kutafuta msaada wa Misri, umechanganyikiwa. Ni msaada wa Misri unaokutenga na Mungu ili ukupatie vya dunia, na maisha yako yabaki katika gereza la kudumu. Sababu zinazofanya watu waingie katika gereza hili la kuchanganyikiwa ni nini? Jambo la kwanza ni maisha ya kila mtu ambaye amekataa kumtii Mungu na kuitii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Ukikataa kuandama njia sahihi za Mungu na ukakataa kuikubali mamlaka sahihi iliyowekwa na Mungu, jiandae kwa maisha ya gereza la mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu njia pekee itakayokupa amani, itakayokupa utulivu, itakayokupa wewe furaha ya kweli ni njia ile ya kuyaandama yale aliyoyasema Mungu juu yako, ukayatii kwa moyo wa kweli. Ikiwa ni wokovu, unaupokea wokovu. Ikiwa ni kumtolea Mungu zaka zako, dhabihu zako, unatoa kwa moyo wa uaminifu. Ikiwa ni maelekezo ya mamlaka inayokueleza yaliyo sahihi ya Mungu, unayatii na kuyaandama katika kweli. Jambo la pili, nini kwa huwapeleka watu katika gereza la kuchanganyikiwa? Roho ya kukosa hekima, maarifa na ufahamu. Mpendwa msikilizaji, kuna roho ya hekima, maarifa na roho ya ufahamu. Wakati mtu akiwa anafanya jambo lolote bila ya hekima, huweza kujikuta yuko katika gereza la kuchanganyikiwa na mengi yaliyo taabu yake kuanza kumwandama.
Ni mtu huyu huyu ambaye yuko kwa sababu hana maarifa, hajui jambo alitendalo. Huweza kujikuta umeingia mahala pa mambo yanayokupa uchungu maisha yako yote. Mungu na aangazie nuru fahamu zako, akupe maarifa juu ya yote unayoyatamani. Mungu huyu akaongoze njia za miguu yako. Tatu, mtu huyu ambaye husababisha gereza la kuchanganyikiwa ni kila mtu ambaye huwa anarukia jambo kabla ya wakati wake, au unaingia katika jambo wakati ukiwa hujaamua, hujafanya utafiti wa kina kujua matokeo ya jambo unalojihusisha nalo. Hapa ndiyo maana mimi huwa sikubaliani kabisa na kila aina ya maamuzi ya wale ambao wanasema kwa kuwa binti amebeba mimba, basi yule aliyembebesha mimba inabidi amwoe. Nawe ukitazama binti huyu amebeba mimba ya mtu ambaye maisha yake ni baradhuli, maisha yake hayana kichwa wala miguu, maisha yake hayana popote anapompeleka. Kama hakukuwako na wazo lolote la ndoa, watu hawa walichokifanya wamemtenda Mungu dhambi, na watu hawa wameenenda kwa moyo wa kupotoka. Watu hawa tayari wameanza kukutana na madhara yanayowakabili na kuongeza madhara ya maisha yao yote usoni pa nchi hii si hekima hata kidogo. Na nena nini hapa saa hii? Na nena juu ya mtu ambaye unarukia jambo kabla ya wakati wako. Ndivyo ilivyo. Wakati wowote tunaponena suala la ujauzito huwa ni baraka. Lakini binti aliye shule anapobeba ujauzito, tayari ujauzito huu inakuwa ni laana, inakuwa ni giza, inakuwa ni machozi, inakuwa ni maombolezo. Kwa nini? Ni jambo jema linapotokea kwa kukosa utaratibu na si kwa wakati wake, linakuwa mabaya na machungu. Nne, nani mtu huyu ambaye anaingia mahala pa gereza la kuchanganyikiwa? Ni kila mtu ambaye anaishi maisha yanayozidi uwezo wake. Hekima ni wewe kuishi katika kiwango chako cha maisha. Kabla hujawa na uwezo wa kupangisha nyumba nzima, kama chumba kimoja na sebule ndiyo kiwango chako, ishi katika hiyo, ridhika katika hiyo, na uendelee kustawi hadi ukue kwenda kiwango kingine. Kama kupangisha nyumba nzima ndiyo level ulionayo, hujawa na uwezo wa kujenga, tulia hapo, huna haja ya kuishi nje ya uwezo wako. Kwa nini? Ni lazima wale mabinti wengine nao waone na wewe uko na gari. Kwa hiyo unaenda kukopa kwenye sijui vikoba, sijui kwenye nini, na wewe ukanunue gari ili kusudi waone kwamba uko kwenye klasi ya namna yake tofauti. Lazima na wewe ujipambe kwa dhahabu mwili mzima. Na kwa hivyo una madeni na mikopo huku na kule kwa sababu ya mapambo mwilini mwako. Unaishi ukitaabika kwa kuazima na kukopa ili uwe na mavazi tu ya kubadilisha. Nimeona baadhi ya watu ambao huweza kuondoka na pesa za mkopo ili waende tu mahala kwa ajili ya mapumziko na kutalii, waende Mikumi na waende na Ngorongoro, wakirudi wana mkopo wa kulipa mwaka mzima. Mpendwa msikilizaji, ishi kwa kiwango ulichonacho. Huna haja ya kubeba kiwango usichokuwa nacho kikakuletea kuchanganyikiwa bure, na gereza hilo likakugharimu kujikuta una maisha usiyoweza kuyabeba. Tano, watu gani huishi maisha huingia watu wanaingiaje katika maisha ya kuchanganyikiwa, katika gereza la kuchanganyikiwa? Ni pale ambapo unaambatana na watu baradhuri, watu wasiofaa. Maandiko yametuonya tayari, msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mimi naamini kama vile ambavyo Hitler alikuwa ana wazazi, wazazi hawakuwahi kuamini kwamba huyu ndiye atakayekuja kusababisha mamilioni ya watu kuangamia duniani. Osama bin Laden naamini alikuwa na wazazi. Sidhani kama wazazi walikuwa wanaamini Kwamba huyu ni aina ya mtu atakayekuwa na jina la kuchukiwa duniani kote, kunenwa kwa namna ya mtu ambaye ana chuki dhidi ya wanadamu na wanadamu. Tunanena nini hapa? Mafungamano yoyote ya maisha yaliyo ya uovu, mafungamano yoyote ya maisha ya watu baradhuli yatakuvuvia roho ya uovu na itakuleta mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. Sita, ni wale wote ambao wanaishi maisha ya kukosa nidhamu, yani hii ni self discipline. Unakuwa na nidhamu ndani yako wewe mwenyewe. Ni maisha yanayotosha kumwingiza mtu katika gereza la kuchanganyikiwa. Fikiri aina ya mtu ambaye umekula milo ambayo haina mpangilio yoyote na ukaugua. Inapokuchanganya wala usimuite shetani kwamba hapa shetani amejiinua. La hasha, umekosa nidhamu wewe mwenyewe. Tazama aina ya mtu ambaye unajihusisha na maisha ya mtu ambaye hana kiasi, kile tunachokiita self control. Mwisho wa siku maisha yako yakaanza kuwa ni maisha yenye kukuchanganya mwenyewe. Tazama aina ya mtu asiyekuwa na discipline. Unalala wakati wote, unapoamka huna mpango wowote, hauna chochote ambacho ni ratiba iliyo ya kimkakati ya kujua lazima nilale saa fulani, lazima saa fulani niwe macho, lazima kazi hii iwe imeisha kabla ya wakati huo. Kama we mwenyewe hauna namna ya kuwa disciplined wewe mwenyewe, mwisho wa siku mambo yatakugonga na utakuwa umeingia kwenye gereza la kuchanganyikiwa. Saba, ni pale ambapo mtu anakuwa na misingi isiyokuwa sawa. They are evil foundations. Hapa hatuzungumzii satanic foundations, tunazungumzia evil foundations ambazo mtu huweza kujijengea mwenyewe. Kuna misingi ya ndoa ya mtu. Kama msingi wa ndoa yako haukuwa sawa, ukuletea kuchanganyikiwa. Kuna msingi wa hiyo kazi ulionayo, kuna msingi hata wa elimu yako. Tazama aina ya watu ambao wewe unaitwa jina lako ni Frank, lakini ukachukua jina la mtu anayeitwa Matata, ndiyo ukasomea hilo. Unajua huyu alikutana na nini hadi wakamuita Matata? Umeweka msingi wako isivyokuwa sawa. Ndiyo, hata kama uliyechukua jina lake basi na yeye ana jina zuri, labda anaitwa ni Good Luck, lakini hujui kwamba kile ambacho Yakobo moja ya siku alisema, mimi si Yakobo, mimi ni Esau. Tangu siku ile aliishi kwa muda wa miaka kati ya 20 na 21 kwa maisha ya machungu na mateso ya Esau, mpaka alipokutana na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana akageuza jina lake kutoka mahala pa kuwa Yakobo kuwa Israeli. Ndipo alipopata pumziko lake. Kuchanganyikiwa ndiko kulikokoma. Mpendwa msikilizaji, misingi yako inanena nini? Misingi yako inanena nini? Jambo la nane ni kama nililoligusa juma lililopita wakati nikinena kuhusiana na pigo la maneno yaliyo kinyume. Ni kila mtu anayetafuta msaada kutoka Misri. Msaada unaotoka Misri mara zote utakuweka kwenye gereza la kuchanganyikiwa. Watakupa rushwa ile, watakupa hirizi ile, mtafanya dhambi ile ya siri, mtatenda yale yote ambayo ni udhalimu machoni pa Bwana. Maandiko yanatuambia wazi, dhambi yako itakufichua, dhambi yako itakufichua. Na kwa sura hiyo, kila msaada wa Kimisri utakuleta mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. Tisa, mtu huyu huingia kwenye gereza la kuchanganyikiwa pale ambapo unakuwa huelewi kati ya mkufunzi na mwanafunzi, pale ambapo unaleta hali ya hisia, namaanisha assumptions, au hali ya familiarities, hali ya kumzoea mtu ambaye yuko juu yako. Mtu huyu ni rais wa taifa. Hata kama ulimjua juaje huko nyuma, ulijua unyonge wake, ulijua udhaifu wake, tambua ya kwamba ili usichanganyikiwe, tambua ya kwamba yuko mahala pa klasi nyingine tofauti, anastahili heshima ya klasi hiyo. Sasa kumekuwako na tofauti.
Wala kama alikuwa ni mwanafunzi wako aliyekuwa na feli mitihani, hilo jambo halipo, limefutika saa hiyo. Huyu mtu ni baba, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Pengine uliwahi kumjua hapo mwanzo alikuwaje. Pengine mliwahi kukaa mahala pamoja, mahala ambapo alikuwa na yeye ni aina ya mtu yule wa dunia. Ili upokee yale ambayo Mungu anayapitisha juu yake, ondolea mbali kila aina ya familiarity, ile hali ya kawaida kawaida. Ndivyo wanafunzi wa Yesu walimjua Yesu. Moja ya siku mwanamke aliyetokwa na damu alikuja akagusa upindo wa vazi lake akaponywa. Yesu akauliza, kuna mtu aliyenigusa? Wakamwambia, kila mtu anakugusa, unachokisema hatukielewi hapa. Yesu akasema, no, kuna yule aliyenigusa. Na alipogeuka huyu mama akapiga magoti akasema, ni mimi, nimepona msiba wangu. Hii ni tofauti inayokuwekea wazi kati ya mkufunzi na mwanafunzi. Mtu aliye the master ambaye ni bosi na mtu ambaye ni mtu ambaye hatukuiti mtumwa lakini ni mtumishi. Unabeba nafasi yako kwa kila nafasi na kwa kila fursa. Iwe huyu ni mzazi na wewe ni mwana, iwe huyu ni baba na wewe ni mwana, iwe huyu ni boss kazini na wewe ni mtumishi. Ili usichanganyikiwe, mpe nafasi yake na wewe itambue nafasi yako vema. Utaondoka mahala pa kuchanganyikiwa. Jambo la 10 ni pale ambapo maisha yako yanapambana na wasaidizi wa hatima yako mwenyewe. Watu hawa wanakubeba kwa wema, wazazi, watumishi wa Mungu madhabahuni, iwe ni viongozi katika mamlaka, wamewekwa ili kusimamia haki, ili wakutendee mema. Nawe ukiwa ni mtu unayepambana nao, utapambana na malaika wa msaada wako, na mema hayatakuja kwako. Umeingia mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. 11 ni maisha ya hali ya kukosa msamaha, visasi na wivu. Katika dunia ambayo tunaomba maombi yaliyo ya vita vya kiroho, tunaita moto wa Bwana na silaha za mishale ya moto, mashoka ya moto wa Mungu na vyote vilivyo silaha za Mungu. Jaribu huja pale ambapo watu wakabeba roho ya kumtazama shetani kama adui, malaika wake wote na majeshi yake na watumishi wake wote, wakajaribiwa kukosa roho ya msamaha. Maana si kila aliye wa uadui anastahili hukumu. Wengine na walio wengi wanastahili msamaha wako, wanastahili kurejeshwa, na ni wewe utakayeondoa roho ile ya kisasi ndani yako na roho ya uchungu na wivu. Vikiondoka ndani yako, utaondoka mahala pa kuchanganyikiwa, kwani hata Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi afae. Mwenye dhambi afae ni yule ambaye awe amekataa neema na upendo wa Mungu kwa hakika, amefanya mafungamano ya kuwa mtumishi wa shetani kwa kadri anavyoishi. Huyo hukumu ya Mungu itakuja juu yake. Jambo la mwisho, nini hukuingiza kwenye gereza la kuchanganyikiwa? Ni maisha ya yule mtu ambaye unaishi ukitumia nguvu zako nyingi, unaweka juhudi zako zote katika mambo ambayo hayaleti matunda, hayakuzalii matunda. Ili jambo umelitenda miaka nenda miaka rudi, na halijaleta matokeo yoyote tofauti, halijakuletea wewe matunda, na bado unaendelea kuliwekea mkakati na mipango utende tena mwaka huu kama ulivyotenda miaka yote. Tafsiri nyepesi inanenwa ya mtu kichaa. Mtu kichaa ni mtu wa namna gani? Unenwa ya kwamba ni mtu yule ambaye anatenda jambo lile lile tena na tena, akipata matokeo yale yale tena na tena, na huku akiwa anatazamia akitenda tena atapata matokeo tofauti. Huyu ni mtu kichaa. Nanena nini hapa? Mungu akupe wewe roho ya akili timamu na roho ya ufahamu, uondoke mahala pa kila kitu kinachokufanya kutumia juhudi kubwa kutenda mambo ambayo hayakuletei badiliko lolote. Unapataje jawabu kutoka mahala pa roho ya gereza la kuchanganyikiwa? Jambo la kwanza, Ni kupokea ukomavu katika Kristo, kuwa mtu mkomavu, maturity in Christ, ukomavu katika Kristo Yesu. Jambo la pili ni kurekebisha na kufanya marekebisho kwa njia iliyo sahihi. Pale unaporekebishwa, unapoelekezwa, na kila marekebisho unayorekebishwa kwa njia ya kufuata na kufanya commitment za kurekebisha, utaondoka mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. Tatu ni pale unapopewa tembeleo la kiungu. Sauti inayonena nawe kwa sura hii ni Mungu anafanya tembeleo na maisha yako ili uondoke mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. Nne ni pale ambapo mbingu zinakufungukia. Mbingu zikiwa wazi zitanyesha mvua ya baraka juu yako, utaondoka mahala pa kuchanganyikiwa. Na tano ni pale ambapo unapokea ufunuo na siri za mafunuo zitakazo kuweka wewe huru. Ni ufunuo na siri za mafunuo. Jambo la sita ni sifa na kuabudu kuliko kwa kina kunakokuletea yale ya kiroho. Hii ndiyo maana katika juma hili moja ya mambo tunayoyafanya ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na uwepo wake hutuletea majawabu ya yote tunayoyatazamia. Na jambo la mwisho, kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Kuisikia na kuitii sauti ya Mungu hukuondoa wewe katika gereza la kuchanganyikiwa. Wewe umeisikia na uko tayari kuitii sauti ya Mungu mahala sahihi, ikiwa tu hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee na sahihi. Omba nami maombi haya kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja aliye katika gereza la kuchanganyikiwa. Maombi yangu yatakuwa jawabu la yale unayoyangojea hivi punde. Kwa sasa, unapotaka kufika mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro, tupigie, tutumie ujumbe, nasi tutakuhudumia vivyo. 0652 789 882. Narudia namba hii 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Na wale wote ambao unanifuatilia kupitia YouTube kwa Hebron Media na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, fanya vema tena, like, comment, share, forward. Na hivi ndivyo unavyompiga shetani kwa mishale itakayosambaratisha yote ya nguvu na fahari yake, kwa kumnyang'anya roho za watu ili asiende nazo jehanamu, ziende mbinguni. Na hivi ndivyo unavyoutumikia ufalme wa Mungu kwa kuupa moyo wa Baba furaha na shangwe, maana umefanya vema. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii ninapoomba kwa ajili ya kila mmoja aondoke mahala pa gereza la kuchanganyikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mengi yamenenwa kwa kinywa changu sawasawa na neema uliyoiweka juu yangu. Yatosha Mungu wangu. Maisha ya watu walio katika gereza la kuchanganyikiwa jioni hii ya leo, ndivyo ulivyonena katika Isaya 24:10 ya kwamba majira yamewadia, gereza hili kuvunjwa na livunjwe, na maisha yaliyotatanika yafunguliwe. Ni gereza la kuchanganyikiwa, e Bwana, Katika ndoa, katika uchumi, katika afya, katika elimu, katika huduma, katika kazi. Leo hii, saa hii, kwa kazi ya msalaba na kwa majawabu ya umeme, radi, ngurumo na tetemeko, misingi yote ya gereza la kuchanganyikiwa kuvunjwa na ivunjwe, na malango yake yafunguliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jioni hii ya leo afunguliwe, awekwe huru na kutengwa kabisa mbali na kila namna ya gereza la kuchanganyikiwa. Na achilia juu yako roho ya ukomavu katika Kristo, roho ya kuyafuata maelekezo, kuyatii, kuyatenda. Nena jioni hii ya leo kama mbingu zinavyokutembelea kwa sauti ya nguvu katika neno, majawabu ya mwelekeo, mlango ulio wazi, mpenyo na kuinuliwa, na vikutane nawe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yote yaliyo ufunuo wa mbingu zilizo wazi na yakutane nawe. Ibada yako na ikubalike mbele za Bwana. Naam, kwa kuisikia, kuitii, kuiandama sauti yake, maisha yako yakalete matokeo ya kuwako kwake Bwana pande zote za maisha yako tangu siku hiyo leo. Baba, ni asante, kwani hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Imetendeka vivyo juu yako. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom.